Shalom, shalom viewers all over the world. Welcome to our program, An Hour with the Holy Spirit, a program where we learn the Word of God and most especially the Holy Spirit. Hallelujah. Karibuni sana ndugu watazamaji kutoka duniani kote katika kipindi chetu cha An Hour with the Holy Spirit, kipindi ambacho tunajifunza neno la Mungu na msisitizo mkubwa ukiwa kwenye somo la Roho Mtakatifu. Maana neno la Mungu linasema itakuwa siku za mwisho nitamwaga Roho wangu juu ya watu wote. Kwa hiyo ni vizuri sana kuzijua habari hizi, maana zinatuhusu sana katika siku hizi za mwisho. Katika msimu huu tumekuletea somo la jinsi ya kuisikia sauti ya Mungu. How to access the voice of God. Tumekwisha kuona katika vipindi vya nyuma jinsi ambavyo Mungu anaongea na sisi kwa namna tofauti tofauti. Karibu usikilize vipindi vya nyuma, ninaamini utabarikiwa. Basi leo tunakwenda kuangalia aina nyingine ambayo Mungu anaongea na sisi. Kusifu na kuabudu. Praise and worship. Mungu anaongea na sisi kupitia kusifu na kuabudu. Tutaangalia katika kitabu cha Wafilipi sura ya 4 mstari wa 4. Neno la Mungu linasema, furahini katika Bwana siku zote, tena nasema furahini. Upole wenu na ujulikane na watu wote, Bwana yu karibu. Msijisumbue kwa neno lolote, bali katika kila neno kwa kusali na kuomba pamoja na kushukuru, haja zenu na zijulikane na Mungu. Na amani ya Mungu ipitayo akili zote itawahifadhi mioyo yenu na nia zenu katika Kristo Yesu. Haleluya. Ndugu yangu msikilizaji na mtazamaji, siku ya leo tunakwenda kuona jinsi ambavyo kusifu na kuabudu kunatusaidia kusikia sauti ya Mungu. Mara zote wakati wa kusifu na kuabudu ni wakati ambao mawazo yetu, nia zetu, fahamu zetu zinamuelekea Mungu. Tunasahau yote ambayo yanatutinga katika dunia hii. Ndugu yangu, ni katika kipindi hiki fahamu zako zinakuwa hazina jambo lolote linalomtinga Mungu kuongea na wewe. Nakumbuka Mungu anaongea muda wote. Ni sawasawa na muda ambao umeacha kila kitu, umeconcentrate au umeweka umakini wako wote kuangalia taarifa ya habari ya saa 2 usiku. Ndio wakati huu wa kusifu na kuabudu. Ndugu yangu, if you are not joyful, you cannot hear the voice of God. Kama sio mtu wa kusifu, kama sio mtu wa furaha muda wote, hauwezi kusikia sauti ya Mungu. Na ndiyo maana ni wito wangu kwamba katika maisha yako hakikisha unakuwa ni mtu wa kufurahi muda wote. Hakikisha unakuwa ni mtu wa kusifu na kuabudu muda wote. Mara nyingi Roho Mtakatifu huwa anaachilia nyimbo ndani. Ukisikia nyimbo imba. You can walk while singing. Unaweza ukawa unatembea wakati unaimba, unaweza ukawa unafanya kazi wakati unaimba, unaweza ukawa unafanya mambo mengine yote wakati unaimba. Sio lazima uimbe kwa kuwasumbua watu ambao wamekaa karibu na wewe. Unaweza ukaimba taratibu, unaweza ukaimba ndani. Hiyo inakuwa kama ufunguo wa kuisikia ile sauti ya Mungu ambayo ipo muda wote inaongea. Haleluya. Maisha ya kusifu na kuabudu. Kumbuka mtazamaji, napoongelea kusifu na kuabudu, sio muda ule ambao tupo kanisani tu tunasifu na kuabudu, tumenyosha mikono, tumepiga magoti, tunasifu na kuabudu. Ni vizuri na tunafanya vyema, lakini yanatakiwa yawe ni maisha ya kila siku, ya kila saa. Inatakiwa iwe lifestyle yako. Hallelujah. The Bible says you shall hear the song, then you shall have a song, then you shall hear the voice. Kwenye vipindi vilivyopita nimesema kila andiko katika neno la Mungu limebeba sauti ya Mungu. Sasa kuna baadhi ya nyimbo tunazisikia hapa duniani lakini zimetungwa mbinguni. Zimetungwa kwenye kiti cha enzi. Kwa hiyo pia ni vizuri kuchagua nyimbo gani unasikiliza. Kama ambavyo kuna nyimbo zimetungwa mbinguni, pia kuna nyimbo zimetungwa kuzimu. Life is spiritual. Maisha yanaanzia rohoni. Leo unasikia nyimbo imetoka, haujui imeanzia wapi, imetungwa kama sio mbinguni basi kuzimu.
Na ndugu yangu, kama hauisikii sauti ya Mungu, uwe na uhakika unaisikia sauti ya shetani. Hakuna sauti nyingine zaidi ya hapo. Kuna watu wengine wanasema au kuna sauti yako, sauti ya Mungu. Ndugu yangu, sauti yako unayoisikia is either inatoka kwa Mungu au inatoka kwa shetani. Na maisha hapa tunayoishi duniani is either unaongozwa na roho au unaongozwa na mwili. Ukiongozwa na mwili utasikia sauti ya shetani, ukiongozwa na roho utasikia sauti ya Mungu. Is either of the two, nothing less, nothing more. Haleluya. Tusidanganyane wapendwa, tusidanganyane watakatifu. Mungu hadhihakiwi. Alichokisema katika neno lake ndicho hicho tu. Nasikitika kukutana na Wakristo wengi katika huduma yangu ya uinjilisti, wananiambia mambo ambayo hayako kwenye neno la Mungu. Umeyatoa wapi? Imeandikwa wapi? Haleluya. Pamoja na kwamba umeyatoa kwa hawa wanaitwa motivational speakers, doesn't mean inatoka kwa Mungu. Nimemsikia Oprah juzi anasema kuna njia nyingi za kumfikia Mungu, sio lazima iwe kwa Yesu peke yake. Haleluya. Hiyo ni mitazamo sasa inatoka kwa motivation speakers kama Oprah. Unaona kama okay, maybe it's okay. Kuna watu wamejiweka katika kamera yako, wanaongea vitu vizuri vinapendeza, lakini sio lazima au not necessarily hivyo vitu vimetoka kwa Mungu. Be careful, be sensitive. Ni zama au ni nyakati za mwisho ambazo kama hautakuwa makini utaenda kinyume na Mungu. Haleluya mpendwa. Haleluya mpendwa. Ni katika maisha ya kusifu na kuabudu tunaisikia sauti ya Mungu. Labda pia katika episode hii jambo pia la msingi sana ambalo itakuwa ni jambo la mwisho ni ku mind your mind. Control your mind. In Swahili, mind your mind. Chunga sana fahamu zako. Chunga sana akili yako. Au uwe na discipline, uwe na nidhamu. Yes, katika dunia hii hauwezi kufanikiwa bila kuwa na nidhamu. Katika maisha ya Kristo hauwezi kufanikiwa usipokuwa na nidhamu, usipokuwa una uwezo wa ku mind, control your mind, mind your mind. Kuna watu wanasema mind your business. Mimi nakwambia mind your mind. Kila kitu kinaanzia kwenye kusikia, kila kitu kinaanzia kwenye uelewa, kila kitu kinaanzia kwenye kuona. Sasa ndugu yangu, unatazama nini kila siku? Unasikia nini kila siku? Haleluya. Yale unayoyasikia, yale unayoyaona yanakusababishia kuwa na imani. Imani chanzo chake ni kusikia. Haleluya. Kwa hiyo kama fahamu zako zimejaa mambo yasiyo ya kimungu, unaangalia mambo yasiyo ya kimungu, sahau kusikia sauti ya Mungu. Na nimetangulia kwa kusema life is spiritual. Maisha yanaanzia rohoni. Kuwa huko huko rohoni ambako maisha yanaanzia. Haleluya. Basi kwa leo tutaishia hapa ndugu yangu mtazamaji. Ninaamini unaanza kuwa na maisha ya matokeo na utakwenda kuwa na maisha ya matokeo kwa sababu kwanza umeanza kuisikia sauti ya Mungu. Na ninajua kipindi hiki kinakusaidia tu yale ambayo tayari yako ndani yako. Kinakusaidia kuactivate sauti ya Mungu ambayo tayari iko ndani yako. Haleluya. Maisha ya kusifu na kuabudu yana activate. The voice of God is there. The spirit of the Lord is upon everyone in this world. Roho wa Bwana yuko juu ya kila mmoja kwenye hii dunia. Kwa hiyo kinachotokea hapa ni kwamba ile sauti inakuwa activated, inakuwa inahuishwa. Thank you. Inakuwa inahuishwa ndani yako. Haleluya. Anza leo kuwa na maisha ya furaha. Usiruhusu msongo wa mawazo. No, usiruhusu mawazo ya kulemea. Neno la Mungu linasema njooni kwangu ninyi nyote msumbukao na kulemewa. Ukiona msongo wa mawazo, ukiona unalemewa na ukiona unashindwa cha kufanya, kwanza piga simu kwenye hiyo namba inayopita hapo. Lakini pili, moja kwa moja chukua hatua, omba. Upo kazini, upo kwenye biashara, msongo wa mawazo, uelewi mbele unaendaje. Stop for a minute. Go hata kwenye washing room. Nenda hata kwenye washing room. Pray. Stay there for 5 minutes. Listen to the voice of God. Listen to the direction of God and you will be successful. God bless you. Kwa leo tutaishia hapa. Mungu akubariki sana. Endelea kuangalia vipindi vyetu vijavyo. Ninaamini utabarikiwa. Basi kwa leo, karibu subscribe.
Karibu share na karibu comment katika YouTube channel yetu ya Evangelist Martha. God bless you and stay tuned.